Bwana MZEE Jau, habari yako?
Ah, nashukuru niko salama bwana.
Salama kweli, salama.
Ah, usalama wa kujifunika blanketi wakati wa joto ndio usalama wetu huo.
Umeusikia mziki wa Yanga au umeuona mziki wa Yanga huko, kamgonga mtu sita na bado wachezaji wanadai?
Ah, mimi sijaangalia mpira toka jana, hata mpira wa usiku wa Senegal sikuangalia. Sababu nimetoka pale kipindi cha joto, lakini nimetoka na blanketi. Ah, haiwezekani, sina hamu tena kuangalia mpira bwana. Nimenyong'onyea.
Yote Simba hiyo.
Ah, Simba inatuchosha. Yaani afadhali Queen kuliko hao Simba wanaume. Kwa hiyo ukaangalia mpira wa Queen kidogo utafurahi kuliko huo. Na ingewezekana hii wale wanawake ndio wangeingia kwenye ligi hii sasa hivi. Wangetusaidia kidogo. Hata wao wakifunga unajua wafungwa na yake. Wewe mchezaji unapoa pasi unaacha mpira nyuma. Tunakutegemea. Wewe mchezaji ndio wewe tunakutegemea wewe, tunakutegemea sisi. Oya oya, mchezaji wa kimataifa tunakulipa hela nyingi. Unakimbia mpira unaacha nyuma. Ah, Simba inatuchosha sana.
Ushindi huu wa Yanga leo wanazidi kuweka gepu kubwa mbele yenu nyinyi.
Ah, sisi sasa hivi tunacheza kufurahisha moyo tu. Sio kuteka kombe au bingwa. Ah, sidhani. Sidhani kabisa Simba uongozi bila kutoka pale hatui salama. Uongozi unatumiza sisi tu. Ni uongozi tu unatumiza sisi, hamna kingine.
Mnatamani kuwa na viongozi kama wa Yanga, viongozi ambao wameenda kumchukua Depo, wameenda kuvunja mkataba Allan Okello, wakaenda kumchukua Damaro Camara kutoka Singida Black Star.
Wenzetu wanatumia kweli fedha na fedha wanazo. Wanatumia fedha na fedha wanazo. Sisi tuna fedha tunazo, lakini hatutumii. Tuna maneno tu fedha nyingi, fedha nyingi. Na mwaka huu kama hajashuka daraja sijui.
Daraja Simba hawezi kushuka.
Ah, sio kweli. Kwa mpira ule? Ah, sio kweli. Wewe wanafikiri wale Mtibwa kama kwao wangetufunga magoli mengi wale. Kama kwao Manungu. Ah, tukirudi. Kwanza yule jamaa ile sanduku la kapula magoli ile anatafuta sema kulitupa ile. Sidhani kama karudi mpaka nyumbani kwake jana ile. Kutoka Moja Samuel mpaka nyumbani kwake kulibeba kapu lile. Ah, sidhani.
Kituo kinachofuata sasa hivi timu zote zinaenda kushiriki sasa, ni rasmi zinaelekea mashindano ya kimataifa, Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Black Star. Unaiona wapi timu yako ya Simba na ukimwangalia mwananchi jinsi alivyoboresha kikosi chake?
Ah, nataka kuongea tu. Maana ya viongozi wenyewe ndio wamezidi, yani wamezidi kurudisha, yani wametuongeza. Na kuna kipindi pale wataenda kuangalia wenyewe mpira. Hivi nakwambia. Sisi tumevaa nguvu moja, kumbe hatuna hata nguvu moja. Sisi kuna nguvu moja moja tu. Nguvu moja hamna pale.
Kuna nguvu moja moja.
Kuna nguvu moja moja tu. Ah, kuna Simba nguvu moja pale. Kuna nguvu moja, kuna nguvu moja tu.
Simba hii inayojua mimi
ndio hiyo Simba hiyo. Ndio Simba yenyewe ndio hiyo hiyo.
Ya tajiri Mohamed Dewji.
Tajiri muuni tu yule bwana. Tajiri muuni yule. Ah, muuni tu yule, sio tajiri yule bwana.
Maumivu ni makali sana.
Sana. Sana. Wewe angalia. Wewe tumetoka katika mapumziko. Yaani wachezaji wale utafikiri ndio wamecheza AFCON wale. Wamechoka hoi. Wale mmoja tu. Kaonekana kama Mpanzu na yule beki yule kidogo yule msauzi yule.
Christian Delok.
Ah, yule dogo katulia sana. Wewe angalia goli walitufunga jamaa ile la kurudisha. Yule ndo alikuwa afanya nini pale? Kafanyaje pale?
Yusuf Kagoma.
Kafanyaje? Yule sio yule Kagoma kagomeshwa yule. Si kagomeshwa yule, sio Kagoma yule. Yule kagomeshwa yule.
Kagomeshwa na nani?
Ah, wewe mpira gani anacheza yule? Hata Chandimu acheze kama vile. Sasa hivi wewe tunaenda kuangalia mpira tuna chupa za maji na panadozi kwa mfukoni. Kwa hivyo nakwambia. Wewe kana maji yanuzwa mengi washabiki wa Simba ndio wananunua maji mengi. Bado usisikie. Jana tumezalisha jana udhaifu wa Simba ndio umeonekana zaidi jana zaidi. Kama pale hamna kitu.
Jeuri sasa mtaitoa wapi Yanga akiwa anashinda kusema kwamba Yanga ananunua mechi, au jeuri hiyo sasa hivi imeshakufa kabisa?
Ah, nyanga nyanga sio imekufa, iko nyanga nyanga yani. Yaani nyanga nyanga kweli kweli. Yaani imekufa kweli kweli. Hatuongee lolote sasa hivi.
Hamna cha kusema.
Hata watu wadogo wanatucheka ujinga. Ah. Yaani Simba kama Simba yule anaumwa ukimwi yule. Ah, Simba anaumwa ukimwi.
Au Simba jike?
We Simba anaumwa ukimwi hata nyani anamdandia.
Eh?
Ah.
Sio Simba dume.
Hivyo unavyofikiri kwa akili yako na Mungu, wewe tutaenda kuwafunga Morogoro wale kwao kwa timu ile. Sijui.
Si mnafanya maingizo lakini ya wachezaji wapya.
Yuko wapi? Nani kaingizwa mpya? Kaingizwa nani mpya unamjua wewe?
Hao wachezaji ambao
Wako wapi?
Jana walikuwa wanaonekana juu pale jukwaani.
Wewe juu pale ndio uwanjani pale. Wewe mchezaji mpya umeweka juu? Kwani usimuingize uwanjani?
Unataka kusema ulitaka kuwaona kama walivyofanya Yanga leo walivyoingiza full squad?
Lakini wewe unataka kununua nguo mpya huwezi kuifua kwa unavaa kwanza. Nguo mpya uifui. Unavaa na mnukolo wa mpya mpya ule. Hapo ukimaliza ndio unaenda kuifua.
Sasa nikupe habari moja uifahamu, Allan Okello apiga faulu moja safi sana, alafu Depu akafunga.
Mimi sikuona mpira. Yaani hata kama kuangalia mpira leo sina. Yaani wa kuangalia mpira sasa hivi. Kwa sasa hivi sina.
Ndo nakwambia sasa maingizo mapya ya Yanga yote. Damaro Camara amefunga goli la kwanza, amekata loki na Depu akapiga goli jingine.
Nasema hivi. Wewe unaongea umeyaona. Mimi sikuyaona na sina haja kuyaona.
Lakini umeyasikia.
Ndio kwanza nifahamisha yeye. Sisi tumeumia.
Inauma kiasi gani?
Atongei. Atongei.
Unatamani kulia hapo ulipo.
Nasema hivi. Kwanza ukapima washabiki wa Simba wote wale kwa wagonjwa wote.
Sukari imepanda.
Wote.
Pole sana, Simba inakuumiza.
Na sio kidogo. Ya Simba lialia sasa tutalia kweli kweli. Ya Simba lialia tutalia kweli. Maki aibu. Aibu sana.
Nyumbani kwako hauna shabiki yoyote ambaye wa upande wako wa Yanga, upande wa jirani zako wa Yanga?
Nimejificha. Nimejificha. Nimejificha.
Uwaga unarudi vipi nyumbani?
Jana nimeingia ndani sikutoka. Nimeingia ndani sikutoka, nimelalia mkate na soda. Nje kutoka sikutoka.
Tatizo mnavimba sana.
Hapana. La mpira wachezaji wanacheza una mna sababu ya kuongea. Lakini kama wachezaji wanacheza kama vile hamwezi kuongea lolote.
Mnatamani sasa Engineer Hersi awe upande wenu.
Hata akija kwetu kwa timu ile atalia wewe. Atalia hata akija kwetu. Wewe mchezaji forward unapewa mpira ukafunga unausahau nyuma, wewe forward gani? Yaani afadhali anayecheza kuliko unamuingiza. Wewe unamuingiza ndo aibu. Afadhali anayecheza kidogo ndo afadhali kuliko aliyekuwa nje. Aliyekuwa nje ndo nyang'anyanga kabisa.
Sasa tatizo ni nini? Tatizo ni wachezaji ama tatizo ni uongozi?
Pale bwana, kiundani kabisa. Uongozi. Uongozi wako vele. Hauko vele kabisa. Wewe ulimwona kiongozi gani ulimwona pale wa Simba jana mpirani? Kiongozi gani ulimwona wa Simba mpirani pale? Nani ulimwona jana?
Unataka kusema hawakuwepo?
Wafanye nini? Nashajua walichokifanya. Ulimwona nani?
Msemaji wenu alikuwepo lakini
Alijificha.
Na akasema kabisa, alisikika kauli yake kwamba mashabiki ambao wanataka kwenda uwanjani waende kuangalia Simba. Kama hutaki kwenda kuitazama Simba yako, kaa nyumbani mpaka itapokaa sawa.
Na ndio hivyo, na mwenyewe ameongea kwa sababu ndio section yake ya kuongea tu. Yeye mwenyewe hamuana basi. Hamuana. Ninapokuambia hivyo. Pale anaangalia mpira kuna mawili pale. Pale alipoangalia mpira pale kuna mawili pale. Kama hajalia pale kaenda kulia chooni. Kama hajalia pale uwanjani kaenda kulia chooni wewe. Aibu.
Neno la kumalizia.
Hata la kuongea sina. Tunaumia sana. Yaani tunaumia kweli kweli. Lakini pale hivyo siku
mtapigana mikwaju.
Wewe mambo kama Yanga jana mambo ya cheche pale pale. Yanga zetu ndio ilikuwa nguvu moja. Yanga nguvu moja, nguvu moja kweli kweli.
Daima mbele nyuma mwiko.
Wale ndio nguvu moja. Wale ndio nguvu moja. Sasa angalia mpaka sasa hivi tushapoteza depu ngapi? Tushamwacha depu kama hizo, wewe kumtafuta mpaka umkute wewe. Alafu na mechi yako mwenyewe unacheza naye vile vile. Aibu.
Lakini Yanga yalipata sare mechi na Mbeya City.
Ngapi? Mechi ngapi kapata?
Moja.
Na sisi tumepata mechi ngapi?
Na sare moja, mmepoteza moja.
Haya.
Hapo hapo kuna Azam atusubiri. Kuna Namungo. Kuna Yanga. Kuna Singida. Hatari.
Unataka kusema mtoboi?
Kwa nani? Kwa nani?
Kote hapo.
Wewe sikia wewe. Sikia hivyo hivyo. Mguu ulovunjika alokuzaa mamako. Alipokuzaa mamako mguu hujavunjika. Sasa ushavunjika. Hata akija daktari bingwa gani aunyoshi kama vile alivyokuzaa mama yako.